ENOCK BELLA ameamua kumwomba msamaha Mbosso. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno yafuatayo: Family first, kaka yangu na ndugu yangu Mbosso. Kwanza nichukue nafasi hii kuomba radhi hadharani kwa kukukwaza kwenye mahojiano niliyowahi kuyafanya mwaka jana. Kama binadamu siwezi kuwa sawa siku zote, na ndiyo binadamu. Kwa hilo nabeba uwajibikaji na naomba radhi. Kama ulivyosema, room namba 1 ya Moto Band ilikuwa si tu bendi, bali ilikuwa ni shule nzima ya maisha, na viongozi wetu walitufundisha kusaidiana, kuchukuliana madhaifu, kuwajibika na kuomba radhi ukiteleza. Hivyo ndugu yangu, niwie radhi. Watanzania wapenzi wa Mbosso na ENOCK BELLA Official, na waomba pia radhi kwa kukwazika. Sisi bado ni vijana wenu wenye ndoto za kupambana na supporters wetu ni nyie. Hivyo kwa lililotokea, mniwie radhi kijana wenu na muendelee kutoa sapoti kwa kijana wenu. Maoni mengine niliyowahi kuyatoa kwenye interview nilimkwaza Mbosso. Tafadhali ninaomba Mbosso unisamehe ndugu yangu, nimekukwaza, ninaomba radhi. Hivyo sina maoni mengine juu ya interview ya kaka yangu Mbosso. Tutafutane kwa maswali mengine, ila si kwa swala hili, ameandika ENOCK BELLA.